Up, welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio sipiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. So nataka tubonge hii story ya Gachagua. Kuna place alikuwa anabonga recently, I think ni on Sunday. Akadai that shida ya ODM ni Ruto, si Uhuru. Since wasema kuna wase kadhaa ODM, tuseme kama Junet alitokea ana blame Uhuru hapo, anasema yeye ndiye anajaribu kumaliza ODM, anajaribu kuinunua na offer yake ni 1 billion. So Gachagua kama kawaambia that shida ya ODM si Uhuru, ni Ruto. Because Uhuru ako out of politics. Yes, anaweza kuwa na interest kwa politics, but currently haiko involved that much. So akawaambia Joho na Oparanya wanataka kuwa party leaders, unaona? So if Joho atanyimwa, atoke ODM aanzishe chama yake. If Oparanya atanyimwa, atoke ODM aanzishe chama yake. That means wafanya ODM ikuwe weak. Na cheki. So anawaambia hawa wasee wanatumwa na Kasongo wawaharibia hivi. Na since hamtaki either mwingie UDA ama aimalize nguvu, amalize ODM nguvu. Na cheki. So kama pia nani tuseme hapo kwa kumaliza ODM nguvu, kuna huyu chief of staff, deputy chief of staff aliresign. So kusema hii resignation yake, akasema anataka kuvie for 2027 kama president. Since ni msee wa kutoka Western, nikakuwa ni huyu msee possibility ya kuwa ameresign a run against Ruto is very low. Huyu msee unless ameresign kama project ya Ruto, aende pia asaidie kugawanyisha hizo kura sasa. Ikuwe sasa ODM inaanza kubreak. Juu msee before alikuwa anafanya kazi na baba, alafu akafanya kazi na Mudavadi, alafu akaruka kwa Ruto. So since then amekuwa na Ruto since hadi ndio akakuwa elected, wamekuwa naye since then. So ndio maana Gachagua alikuwa anawaambia shida ya ODM si Uhuru, ni Ruto. Ni by the way ukicheki yeye ndiye tu anasema ODM lazima ikiwe kwa gava. Na kama itakuwa kwa gava then nitaimaliza. Since hiyo ndio option tu anawapea. Either muingie mualai na mimi muingie kwa gava ama niwamalize. So na reason naona ni kama vile Gachagua amesema Joho anaitisha hiyo party leader na akinyimwa ende Coast atengeneze chama yake atoa wase kwa ODM. Oparanya the same thing. I think ni juu ya the fact that party leader mwenye ako saizi Oburu alishasema kitu yeye anachukua kutoka kwa UDA na ni kitu ndogo ni nini, akasema anataka deputy president. So na nadhani since Mlima nayo kuna vile amewapea deputy president currently, na Shukuru Ruto akipiga hiyo hesabu yake anaona nikitoa Kindiki ile part kidogo ya Mlima niko nayo itaenda yote. So I think anaona ni retain Kindiki alafu nifanya ODM ikuwe weak, hata nikiwapea position nyingine ama ma CS kadhaa ama niwape prime cabinet. Juu sioni kama Musalia atarudi tena, sioni kama ako na anything to offer. Ukiwapea prime cabinet wachukue na cheki. So hapo inaonekana Ruto bado anapanga game yake safi. Pale pengine opposition nao bado tu mdomo, hakuna kitu watu wanafanya. Waungani, wakujua watu waambie ndio president. Tunataka kujua huyu msee akiatakiwa ataweza kujiprotect. Mleteni huyu, msemeni huyu ndio tunaenda na yeye. Akuja aanze kuatakiwa hapo. Pia yeye ambiwe 40 years umefanya nini? Aanze kuambiwa wewe uliiba, wewe ulifanya, mapema ni mapema. Aanze kujua vile atadu na vile atafight hizi ma accusation. But sasa kumtangazia huko mbele ati ndio atakuwa president, atakuwa tricky sana. Check. So anyway, talking of ODM hapo, pia wao walienda hii ilikuwa inaitwaje? Hii Central Committee ya ODM walikuwa wameenda Kilifi juzi. Kwa hiyo Central Committee Sifuna na Osotsi wakuwa. So Sifuna akasema alimiss ndege, alitoka timing ndege ikamtoka. Na huyu mzee mwingine akasema alikuwa South Africa. Hawa ni yao ma officials wa ODM. So ndio walikuwa na meet waongee what's the way forward ya party. Na cheki. So hapo hivyo Oburu akiaddress ali make it very clear that Sifuna hakumiss akitaka, alimiss ndege. Ndege ndio ilimwacha. Of which mimi nikiangalia kuna ndege ilimwacha. I think alishasoma hiyo room na akajua hapa tunaenda tu kusema tunaenda kuungana na UDA. Ama bila kusema tunaungana na UDA, tuna engage in discussions tuone nani anatuoffer something better yenye tutachukua tuungane na wao kama ma alliance. So hapo Oburu akasema hapo hao walimiss, lakini chama iko united, Na all avenues za discussions kwa open na ni democracy. So pia wase hapo hivyo walikuwa na chant that Sifuna must go, but yeye akamwambia ni democracy, kila mtu ako na opinion. At last to make a decision kama chama. So currently wakasema wat engage other parties, even UDA, waone kama wanaweza form alliance wakienda 2027 for election. Lakini pia aka insist that bado wanafuatilia on the 10 point agenda, lakini ipo hii 10 point agenda, hakuna agenda yote ishaiachieviwa. Juu sidhani kuna kitu yote washaifanya. Compensation ya victims still hata ndio very key, hiyo ndio kitu wana insist. Hakuna mtu yote nasikia shailipo. So kunaendaje? Hii ni kama tu nashuku itabaki wasee sijui watalipoaje. Juu bado ODM wana insist wanafuatilia hiyo 10 points agenda, lakini the outcome hiyo hizo 10 points haijionekani mahali popote. So hapo wamesema wana engage other parties including UDA, hata hakutaja United Opposition, but I think nikicheki Oburu ni kaa asha make his mind. I think hii kitu yenyewe, hata kama ni mimi ningekuwa bro ya baba, sikuwa na expect baba ataenda kwa baba that soon, but ameishia and this guy is approaching me, president anani approach, ananiambia ni aje, come siko hii dream ndaja kuwa deputy president, unaona, lakini saizi imekam, huyu mzee ananiambia ni aje, kama uni join. Siko hii imagine jina yangu itaend up kwa deputy president. The farthest I think walikuwa na expect ni baba, but saizi baba hayuko na huyu mzee niko sure kwa excited that na no wonder anasema kama unataka kukuwa party leader, kuja, niko game, kuja tupambane, because haezi achilia, because hata kaa ni mimi, jo siwezi achilia. Ningejoin Uhuru, Ruto, nitasema jo nikienda election peke yangu niko sure kama ODM mika party leader tukienda sitashinda, lakini nikijoin Ruto tuingie na yeye naweza pata hiyo deputy president. Acha jina yangu ingie kwa DP bana, roho tu safi, nikuwe nishakuwa deputy president na nikafunga kile nakafunga bini patiwe kile napatiwa hapo, ni set watoi wangu na nijitoe, hata kama ni hiyo miaka 5 jo, alafu nijitoe. So I think sioni Oburu akiwaachia. Oburu ata make sure ameingia hiyo either prime cabinet, if at all ODM itastick pamoja ataenda deputy. Hivyo hivyo hata stick pamoja atakuwa shaken shaken, watu wataanza kuform party zingine, then I think hapo anaweza pewa prime cabinet maybe. So hapo itakuwa ni tricky sana, sioni huyu mzee hawezi achilia. Yeye asha make it very clear, hakuna kitu nakubali less than deputy president. Na niko sure Ruto akipiga hesabu yake aona ibalance, aona pia mountain ibalance vizuri, niko sure ataambia ni aje, shikeni deputy tuingie. Wasa ukisikia naingia deputy, wase wote kwenye ana support ODM niko sure wataingia side ya Ruto. So hapo tunaona vile itaishia. By the way, hapo ile point ya Gachagua, Gachagua alidai Uhuru akuwe respected. Na akasema Uhuru alijaribu sana kusaidia baba. The fact that baba alipata 1.4 million votes kutoka Mountain, hicho ni kujaribu ni wasee wengi, considering siku wasee always ungesikia hiyo nini ya baba. Wasee wakuwa wanapenda baba, pande ya mlima ingekuwa ngumu kuwa convince baba sana. So baba hiyo Uhuru alijaribu sana kuleta mleta hizo votes, na Gachagua akadai that for now hatuhitaji Uhuru, but when time comes na tumuhitaji, nitamwambia kuja tusaidie. I will talk with my brother, kuja tusaidie. Definitely unajua Uhuru akiwa involved hapo, si unajua ni maziwa. Ah, hiyo ni do. I think hiyo ndio nataka kumaanisha hivyo, tutakuwa na do ya kutosha, tulemwe mahali. Uhuru atakuja atatuokolea. Yeah, niko sure hata kama na demands zake, but hapo niko sure ni story na do. Uhuru akitajwa mahali hiyo ni do, ni pesa. Mnataka aje? Shilingi ngapi? Na mimi napata nini? Hmm? By the way, hiyo ni nini mbaya sana juu. Yaani hawa si wote wameshtuka kwa politics since tukua wa less hadi wa leo ndio tu wako hapo. Talking of hawa si wenye wameishi kwa politics since tukuwa less. Kuna hawa maboy fulani wa Tharaka Nithi wamejitokelezea, maboy kama wanne watano hivi, wakadai they are the next leaders of tomorrow. Unajua tumeishi kuambiwa hivyo hivyo, we are the leaders of tomorrow. So wao wakadai ni aje, tomorrow ni kuanzia leo. Wakasema wao wana vie for MCAs huko Tharaka Nithi. Kila msee ameshika ward yake, kuna vile wanaziita sijui zinaitwaje. Kila msee akasema yenye anataka.
Na wakadai from now rest itakuwa ni 2027 11th August after election. Kadai wanaendea hizo, wamechoka nao old politicians. Saa hizi it's time for change, ni vijana na uongozi, which I think is very good. Very good, because I think hata mimi nikiona wasee wakijitokelezea hivyo, but with the good intentions. Juu tena mscam pia nanyi mtaki ukafunga. Juu sasa hiyo itakuwa bado tumerudi tu pale pale, shida ni ile ile. Sasa hawa ni wezi wengine sasa, unaona? But if hao sio wataingia na wa deliver as expected, ile I think itakuwa iko better rather than hawa sio wazai. Juu hawa wazai nilikuwa na cheki msee amekuwa MP since nilikuwa mtoi. Akitoka hapo labda amededi. Ye ni kudedi amededi, si hata alikuwa ame retire. So I think it's high time tuanze kuambia zizi, songeni songeni bana, tokeni tokeni, endeni retire, endeni endeni retire bana. Hao sio mmekula ya kutosha. So wase wengine wakiingia hapo ni wase wa lead sasa na wafanya ma development. I think it's high time to pia to move to the next level. So that is it. Hapa ni East Side. Like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
Hiyo watu ya ODM msitumiwe na Ruto kutukana Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa Mlimani na 1.3 million votes. Nyinyi wenyewe mkakosa kwenda kupiga kura mkaanguka. Kwa hivyo msilaumu Rais Uhuru Kenyatta. Shida ya ODM ni William Ruto. Ameamua ataigawanya na ataimaliza. Amemwambia Hassan Joho ademand kuwa party leader ndio anyimwe, aende aanzishe chama ya Pwani auwe ODM Pwani. Amemwambia Oparanya aende ademand kuwa party leader ndio anyimwe, aende aanzishe chama huko Western. Amesema ODM anataka ibaki chama cha Wajaluo. Kwa hivyo nyinyi kama ODM, shida yenu sio Uhuru Kenyatta, shida yenu ni William Ruto. Nyinyi mmekaa na yeye, mjue vile mtasaidiana na yeye. Sisi alikuwa hapa akatudanganya, tumewachana na yeye. Kwa hivyo mimi nataka Uhuru Kenyatta apewe heshima, na mimi natakia Uhuru very peaceful retirement, na ako na haki as a leader kama Mkenya to associate with anybody that he wants because that is his democratic right. Sisi hatusumbui Uhuru saa hii, tunasukuma kazi, lakini tukiona kimeumana tunamhitaji huko mbele, nitamuagiza yeye atoke retirement akuja tusaidie. Wangapi wangesema kikiumana tumuite akuja tusaidie? Lakini for now we are managing and we are okay.